Kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE, wazazi na wanafunzi kutoka shule ya upili ya Ibacho katika eneo la Masaba Kusini, kaunti ya Kisii, wamepinga vikali matokeo waliopokea, wakisema kuwa matokeo hayo hayaashirii hali ya wanafunzi hao kimasomo. Wanafunzi hao walizoa alama za C na D katika mtihani huo. Yvonne Kemuma anatufungulia na taarifa hiyo.
Baadhi ya watahiniwa na wazazi kutoka shule ya upili ya Ibacho katika eneo la Masaba Kusini wamejitokeza kupinga matokeo yao ya mtihani wa KCSE mwaka 2023 yaliyotangazwa hivi majuzi. Kulingana na wazazi, matokeo hayo hayakuashiria sura kamili ya uwezo wa wanafunzi hao, kwani wote walipata alama ya C na D, wazazi hao wakitaka makosa yaliyofanyika kurekebishwa.
As parents outside, when we heard that our students didn't perform well, we asked KNEC to revive what they did to make sure that our students, they have gone through to the universities.
Hata hivyo, katika kaunti ya Narok hali ilikuwa tofauti kwa wanafunzi wa shule za Oletipis na Enkare Ngiro. Shule ya wasichana ya Oletipis ilinakili matokeo bora mwaka 2023. Kulingana na Ole Lekuna, mwalimu mkuu wa shule hiyo, takriban wasichana watano walifanikiwa kuzoa alama ya A hasi, huku wasichana 14 wakipata alama ya B chanya. Idadi hizi zinaashiria kuimarika kwa matokeo katika shule hiyo.
Kuna improvement kubwa tukilinganisha na mwaka wa 2022. Tumeweza kupeleka wasichana 170 kwa chuo kikuu walio na C+ kwenda juu ikilinganishwa na wasichana 135 kwa mwaka uliopita.
Leo tunasherekea ushindi wa kupata mean score ya 6.1 out of 28 students, wanafunzi 12 wamefaulu kwenda university.
Baadhi ya shule zingine zilizotoa malalamishi kufikia sasa ni ikiwemo shule ya wavulana ya Oruba na shule ya upili ya Dibayu. Wanafunzi na shule zilizoathirika wametakiwa kuwasilisha malalamishi yao ndani ya siku 30 baada ya kutangazwa kwa matokeo hayo. Wasiwasi wa iwapo wanafunzi na shule zilizoathirika na matokeo duni kinyume na matarajio yao watasaidika unazidi kuwasokota. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.